Ambaye ni Mungu wako. Kumbuka hakuna Mungu mwingine zaidi ya yule aliyekuja akafa kwa ajili ya Bwana. Mtukuze Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuseme amen. Shangilie Mungu pale ulipo, alafu chukue nafasi mahali ulipo. Liko jambo Bwana ataenda kutenda, liko jambo Bwana atakwenda kusema na wewe ambaye sasa uko mahali hapa. Nasema tena kwamba liko jambo Mungu atakwenda kusema na wewe ambaye uko mahali hapa. Kikubwa tu uache mazoea, kikubwa tu uweze kuwa makini, kwa sababu anasema yeye ajaye anakuja wala hata kawia. Basi wacha niombe Mungu bila kupoteza muda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwenye nguvu, tumesifu mbele zako, tumekuabudu wewe ambaye ni Adonai, wewe ambaye ni Jehova Shama. Baba, heshima na utukufu tunakurudisha Mungu ambaye uketie mahali pasiri patakatifu palipoinuka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wacha tukutukuze Mungu wetu. Mapepo hawawezi kukusifu kwa sababu ulishawalaani ukasema mahali pao ni kwenye moto wakao. Wacha tukutukuze Mungu wetu. Asante e Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu. Baba, tumeomba na kushukuru kwa uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Na zaidi, Roho Mtakatifu, angalia Bwana yako mambo ambayo unahitaji kusema na watoto wako. Baba, naomba useme nasi sasa Bwana, useme na watu wako Mungu. Ufungue basi masikio ya kiroho ili Bwana tupate kuelewa na kufahamu. Asante Bwana Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, tumeomba yote mbele zako katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Liko somo hapa ambalo tunakwenda kujifunza leo. Naomba kwamba mtu wa Mungu uwe makini sana. Ikiwa utaweza kuandika, uandike vizuri. Uwe katika hali ya utulivu. Mungu ataenda kusema na wewe. Somo ambalo tunakwenda kujifunza lina kichwa cha somo kinachosema, Je, unamjua uliye mwamini? Narudia tena. Je, unamjua uliye mwamini? Ni kwa nini nitoe somo hili? Au ni kwa nini Roho Mtakatifu ameleta somo hili? Kuna wengi mko hapa, tangu mliposema mnakuja kanisani, tangu mliposema kwamba mmeokoka, mmeokolewa, mnamjua Yesu, wengi bado hamjamjua huyo mliyemwamini. Wengi wanasema sisi ni waamini, mpaka kuna madhehebu ambayo wanasema wao ni waaminio. Wengi wanasema sisi tulioamini, lakini wengi bado hawajajua vizuri kwamba wamemwamini nani. Hili ni jambo ambalo limefanya watu wengi wamekuwa wanakuja makanisani na kusema kabisa kwamba wameokoka, lakini kiuhalisia bado wengi hawajaokoka. Utaenda kunielewa vizuri sana huku mbele tunakoenda. Siku zote kama kile ulichokiamini kama hukijui vizuri, lazima utakuwa una matokeo mabaya ndani yako. Huwezi kusema unamwamini mtu ambaye yuko nchi za nje wakati hauna mahusiano naye, humjui vizuri, hujamtambua bado, halafu kasema unamwamini, wewe utakuwa ni muongo. Niwaambie, kuna watu ambao wamekuja kanisani kwa sababu baba yake ni mchungaji. Katika ukoo wao kuna mtu mmoja alikuwa na ugonjwa fulani. Alipopata ugonjwa fulani, akasikia habari Kwamba kuna walokole au watu waliookoka ambao huwa mtu akifika pale akienda kuombewa anapona magonjwa yale. Waliposikia zile habari wakaamua kwenda hivyo hivyo kanisani, baada ya kuona kuna mtu kati yao amepona, hatimaye wakasema nao wameokoka. Hapo ulipokaa ujiulize vizuri, unaposema umeokoka, hivi uliokoka katika mazingira gani? Je, unamjua huyo uliyemwamini? Wewe unasema unamwamini Yesu sawa, lakini unamjua huyo uliyemwamini? Ungemjua usingekuwa muongo kama ulivyo wewe. Unakuja ibada bado ni muongo. Ungemjua uliyemwamini usingefanya uzinzi wakati unajua uliyemwamini ni nani. Sasa hapa leo wengi wamekuwa wakisali ila kabisa bado hawajamjua Yesu Kristo. Leo upokee neema ya kumjua Yesu Kristo katika jina la Yesu. Hebu tufungue andiko letu ambalo ndilo neno letu la msingi sasa. Naomba tutasimama juu kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Timotheo wa pili ile sura ya kwanza na ule mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sasa ile sura ya pili ni Timotheo wa pili, samahani. Timotheo wa pili ile sura ya kwanza hapo na ule mstari wa 12 tutasoma sasa. 1, 2, 3. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Naomba uketi. Unaona hapa, huyu ni mtume Paulo. Yeye anasema kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya. Kwanza kuna mateso. Baada ya kupata mateso, anarudia kusema kwamba hata tahayari. Neno kutahayari ni kuogopa au kubabaika au kuhofu, kutetemeka. Anapokuwa amekutana na mabaya hatetemeki wala hababaiki. Kwa sababu gani? Anamjua aliyefanya nini? Anamjua aliye. Wewe ukikosa fedha tu, fedha fulani, unakataa kuja ibada, bado hujamjua uliyemwamini. Ukitukana na mtu fulani ambaye mataifa hajaokoka, unasema uokovu basi basi. Ukichapwa na mataifa unaanza kuona haya, unaona aibu. Akasema kwamba katika maandiko anasema hivi, kwa maana mimi sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao nini? Wako wengi wanaona haya, hata kutembea na Biblia mtaani anaona aibu kwamba watanionaje. Wewe bado hujamjua uliyemwamini. Sasa angalia vizuri hapa, Paulo pamoja kwamba kuna mateso mabaya aliyo mtume nabii, tupa nje, shika neno katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya! Kwa sababu wengi bado hawajajua huyu waliyemwamini. Leo utaenda kujua kitu cha msingi sana. Naambia kwamba muweze kujua kabisa, mtu yeyote aliyeokolewa au mtu yeyote ambaye anayesema ni Mkristo lazima kwanza amjue kwanza aliyemwamini. Hapa mbele tutaenda kuelewa kwa umakini sana. Hebu fungua Waebrania ile sura ya pili na ule mstari wa 10. Nataka tujifunze maneno ya Mungu. Waebrania ile sura ya pili na ule mstari sasa wa 10. Waebrania 2:10, maandiko hapa yanasema, kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta watu wengi waufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Kwa njia ya nini? Kujua. Nitakuonyesha vitu fulani. Mnajua vizuri Yesu ni Mungu. Yesu alitoka kule mbinguni akaja akavaa mwili wa kibinadamu. Kilichomfanya Yesu aje sio kwamba ni sababu yake yeye mwenyewe, hapana. Alikuja kwa sababu mnajua vizuri kwamba Mungu aliumba Adamu na Hawa kwa upendo na kwa moyo wa dhati, tena kwa furaha, akijivunia kwamba ameweka watu ambao ni wazuri duniani.
Akawapa yale maelekezo kwamba jamani, msile matunda ya mti huu ambao nimewakataza msifanye nini? Msile. Wengi tunajua hii habari, japo wengi waga huenda mnaisomaga tu kama ni historia iliyopitaga huko, ila pasipo kutafakari. Unaposoma neno utafakari sana. Sasa baada ya kuwa Yesu amewaweka sasa, kosa kubwa waliofanya walienda kumtii nani? Shetani. Pamoja na kwamba walifanya yale mabaya, ndipo andiko moja likatimia. Naomba ufunue waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Sasa waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 8 anasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Utaona, tunajua kwamba baada ya kuwa wao wamefanya lile kosa, pale pale walijiuza nafsi zao kwa shetani moja kwa moja. Ndipo kuanzia pale kila mtu aliyezaliwa duniani akawa yuko chini ya shetani moja kwa moja. Ndio maana Mungu anasema kwenye Zaburi kule kwamba tazama, naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alishika mimba hatiani. Akasema tena, wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Maana yake ni kwamba baada ya kuwa tayari shetani kashanajisi wale watu, uzao wote unaozaliwa walikuwa ni mali kabisa ya shetani. Hawakuwa na namna tena nyingine ya kuwafanya waweze kuwa na uhusiano na Mungu tena. Yaani pale ilikuwa ni watu wote baada tu ya kumezaliwa na ukafa, ilikuwa ni kwenda motoni moja kwa moja. Hapo Mungu alikuwa tena hana msaada mwingine wowote kwa mtu yeyote. Lakini Mungu akakaa kule mbinguni akawa anafikiria, lakini hawa watu mimi ndio niliyewaumba, wameniasi, wamenikosea, sasa nifanye nini? Ndipo Mungu mwenyewe aliamua kusema, kwa sababu hawa ni binadamu na hakuna mwanadamu anayeweza kumuokoa mwanadamu mwenzie, kwa sababu wameshaingia kwenye mtego. Inatakiwa apatikane sasa Mungu ambaye ndio yeye mwenyewe aende. Hata sheria mojawapo ya kitu ambacho kiko rohoni ili kifike duniani sharti kivae mwili. Utaona kama ni wachawi, mchawi ili aweze kuonekana mazingira ya mwilini inampasa kuvaa mwili wa paka au mwili wa mbwa au mwili wa ndege, ndipo anaweza kuonekana. Ndipo sasa Mungu akaamua sasa kuingia ndani ya tumbo la Mariamu ambaye alikuwa ni bikira, ili sasa awe kama anazaliwa sasa na kuja hapa duniani kwa lengo la kutafuta ni namna gani amuokoe sasa yule mtu aliyekuwa ameshaingia kwenye mikono ya shetani. Kuanzia pale ndipo Mungu sasa alipoanza kuishi duniani. Kuna watu wengi wako hapa hawana uhakika kabisa kwamba Yesu ni Mungu, hawana uhakika. Sasa hii namna hii ambayo Yesu aliyokuja hapa, kuna mambo mabaya sasa yalikwenda kumpata. Mnajua Yesu ni Mungu mwenyewe. Mungu, unaposema Mungu sifikirie hivyo unavyofikiria kwenye fahamu zako kwamba unavyosomaga Mungu tu kwenye Biblia. Kumbuka Mungu ndiye ambaye yuko juu ya kila kitu. Aliamua kuja akashuka chini sana, yaani sawasawa wewe hapo ulipo, yaani ujifanye kama sisimizi, wakati una uwezo, una kila kitu, una uwezo wa kuwa kila kitu ambacho kiko duniani, alafu leo uende kwa sisimizi na sisimizi waweze kukuharibu, sisimizi wakupige, yaani ujidharaulishe sana. Hebu ngoja uangalie, utaona hii gharama aliyoifanya Yesu. Nakwambia kabisa, kama hautamwamini vizuri na kama hautamjua vizuri, utakwenda kulipia haya mateso katika moto milele. Unajua, ngoja nikupe siri. Unaweza ukaona sawa, Yesu alikuja hapa kutukomboa kufanya hivi na vile, akapigwa akafanya hiki. Ngoja nitakuonyesha leo fulani uone sura ya Yesu Kristo wakati yuko hapa duniani yalimpata mambo gani, ndipo uweze kuona uchungu kwenye nafsi yako unapokuwa unatukana matusi watu, Unasema uongo, unafanya uasherati, unafanya hiki na kile, uweze kuona hii gharama aliyoilipa yeye pale pale mtini pale, utaweza kuilipa? Ndio maana motoni pana mateso mabaya sana. Yale mateso mabaya yanawapata watu kwa sababu alikuja duniani akateswa vibaya, hawakutaka kuingia kwenye yale mateso aliyoteswa yeye. Hebu angalia katika Isaya ile sura ya 53. Isaya sasa ile sura ya 53 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Isaya 53 1 mpaka 5. Hapa maandiko yanasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Unaona, kwanza hapo kuna swali. Maana yake inaonekana baada ya kuwa kuna habari ya Yesu, wapo ambao hawakuamini. Na hao ambao hawakuamini hawakusadiki mpaka makanisani wamo. Ndio maana nimekuuliza, je, unamjua uliyemwamini? Hebu angalia hapo, tushuke chini. Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Yesu alikuwa hatamaniki, alikuwa hana uzuri wala umbo. Alipopigwa aliharibiwa vibaya, nitakuonyesha. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Yani mtu mpaka una yani huwezi kuonyesha uso wako kwake. Kwani ni kama mtu kahovyo hovyo, yani kama mtu ambaye hana akili nzuri, ni kama mtu ambaye hana maisha. Ndio maana Yesu akawa anamuita amechanganyikiwa, amerukwa na akili, ana pepo, ana wazimu. Alivyokuwa hata anaonekana, kwani maisha yake yalikuwa duni. Alichukua umaskini ule wa mwisho kabisa. Lakini wewe kusema kahubiri mpaka upewe pesa sijui ya kupanda magari, yeye aitembea kwa mguu. Utasikia kwamba walipita vijiji kwa vijiji akihubiri, muda mwingine anapanda punda. Mungu anapanda punda, ila wewe mpaka upate gari. Sawa, wewe ni bosi sana, tajiri, yani mtu ambaye akipita sehemu wanasema ndiyo fulani kapita. Sawa, alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Unaona, kuna sema kasema ndege wanaviota. Yesu ndugu zangu alikuwa na haya maeneo mabaya sana, muda mwingine kwenye milima, kwenye mapori. Hebu angalia Mathayo sura ya 8 na ule mstari wa 20. Mathayo 8:20. Mathayo 8:20. Huyu ndiye leo ambaye watu wanasema wamemwamini, alafu unakuja kumlipa uchafu. Ndio maana uweze kujua wokovu ni kitu gani. Hapa patakupa picha ya kuweza kujua unaposema unamwamini Yesu, uweze kuelewa mambo haya. Mathayo 8:20. Huyo ndiye ambaye tumekusanyika hapa kwa ajili yake. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Hapa sio maandiko tu, huu ndio uhalisia. Wengine wanaimba huko, yeye anakwenda kwenye mlima wa Mizeituni, huko kwenye mamilima huko, haijalishi kuna majoka kuna vitu gani, yeye anaenda. Alikuwa na mwili kama sisi. Wafilipi sura ya 2 na ule mstari wa 8. Wafilipi 2:8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii, naam hata mauti ya msalaba. Alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, ndio maana Yesu alikuwa anahisi njaa, muda mwingine wanaokota mawe wampiga, anakimbia, maana alikuwa na mwili kama hivyo hivyo ulivyo wewe. Ni Mungu huyo kaamua kujishusha sana, anafuata kimtu ambacho hata yani kwanza kimemudhi, kimemkera, kimeenda kwa shetani. Ni sawa sana wewe una mke mzuri, yule mke akaenda kuzini na mtu, baada ya kuzini na mtu amekuumiza moyo, tena umewafumania hivi kwa macho yako mawili, alafu baada ya muda unasema ngoja nikamchukue yule, bado na upendo. Angalia ni upendo wa namna gani, Leo hii wengi mmeona wanakunywa sumu. Mwingine alifumania mke wake na kwambia akachukua kisu akachoma tumboni akafa. Wengine wakajinyonga washakufa. Lakini leo huyu ambaye tuliyemsaliti yeye akakubali kuja kuanza kuteseka tena kwa ajili yetu. Hivi unajua kwamba, ngoja niwape siri fulani. Unapofanya dhambi wewe unakuwa umeenda kuzini na shetani. Sisi ni bibi harusi wa nani? Wa Yesu. Maana unapotenda dhambi umezini kabisa ulimwengu wa roho. Umelala na shetani. Sasa Mungu hicho kitu kinamchukiza, ila akaamua kuacha akashuka. Sasa hebu ngoja uone. Hebu angalia, anakuja kuongea sasa. Hata mateso aliyoyapata, nilimwambia kwamba wanaokwenda motoni pia yale mateso wanayoyapata ni kama wanalipia na wao mateso ambayo Yesu aliyapata. Hebu angalia Matendo ya Mitume ile sura ya 14 na ule mstari wa 22. Matendo ya Mitume ile sura ya 14 na ule mstari sasa wa 22. Hapa maandiko yanasema, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kumbe ikiwa kuingia katika ufalme wa Mungu ni kwa njia ya dhiki, maanake kuna mateso mengi, kuna dhiki nyingi. Je, waliopo kuzimu unafikiri wakoje? Wana mateso mabaya. Sasa hebu uangalie kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana. Yesu huyu nataka nikuonyeshe akiwa pale msalabani. Wengi acheni mamuvi haya ambayo mlikuwa si mnaangalia zile movie zile. Hivyo Yesu hakuteswa hivyo. Hizo movie mnazoonaga ambazo wengi hawajui tu wamedanganywa na shetani, zile zina mateso kidogo sana, huwezi kulinganisha mateso ambayo Yesu aliyapata akiwa pale msalabani, huwezi kulinganisha hata kidogo. Alipigwa vibaya. Naomba tufungue kwenye Marko ile sura ya 15. Wengi unakutaga mnaimba, mnasifu, ila huenda bado hamjapata picha nzuri fulani ya huyo mnayemsifu. Ndio maana utakuta mnafanya mizaha wengine, yani mizaha katika maisha yako binafsi wewe na Mungu, bado unamtania Mungu bado. Marko sura ya 15 na ule mstari wa 16 hapo. Marko 15 16 mpaka 20. Marko 15 16 mpaka 20. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo praitorio, yaani nyumba ya uliwali, wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau. Nitakwenda kwa vituo vituo. Kwanza ile kumvika vazi la zambarau, maana yake kitu cha kwanza kabisa walivua nguo zake zote. Usifikiri kwamba walikuwa wanamvika kistaarabu, hapana. Ni nguo inashikwa, inatolewa ile nguo, yuko uchi mbele ya umati wa watu. Ni Mungu huyo, ni Mungu huyo, ni Mungu. Ndio maana mtenda dhambi huwa anaonekana yuko uchi. Kwa nini? Alifanya pia Mungu akadhalilika. Yesu ni Mungu. Hivi leo unajua nikiwa naongea kitu hiki unaweza ukafikiria kama ni ize. Hebu nikulete mbele hapa, usimame hapa hapa sasa hivi nikuambie tena, ni mwanamke, uvue nguo zako zote zote, uwe mnyama kama ulivyozaliwa, uwe mtupu, tuone kama utasimama hapa. Huwezi kusimama. Kwa nini? Utakuwa na aibu. Hata ikitokea kichaa, ukiwa umeenda labda sokoni, akionekana kichaa mwanamke aliyevua nguo, huwa wanawake wanachukua nguo wanaenda kufanya nini? Kumfunika. Hata kama ni kichaa. Lakini Mungu sasa aliyekuumba wewe na aliyewaumba ndo anamvua nguo. Mungu akavuliwa nini? Nguo. Sio kistaarabu, hapana. Amevuliwa nguo katika mazingira ya aibu sana. Wakawa wanaona sehemu zake za siri, vikwapa viko nje. Wengi tu sisi mnaongea labda zamani waliwafunga huku. Hivi nyewe mnajua mtakiwa teso nyinyi. Leo hii ukikamata mwizi, wezi hamuonaje wanavua nguo, wanawachoma hata moto, wanawachania mpaka nguo. Mtu hajali kwamba makalio yako nje, hajui hicho. Yesu anakupiga Bwana sana kutesa.
Alipigwa kama vile, yani tofauti na mwizi anavyopigwa, ile kuonyesha Baraba aliyekuwa ni mnyang'anyi ambaye walisema Baraba aachiliwe. Manake Yesu aliteswa mateso yaliyozidi mateso ya vibaka wote duniani. Maana shetani alikuwa na hasira, alafu wengi hamjajua tu. Maandiko inasema katika damu kuna uhai, si ndio? Mungu anasema unapokula nyama usiye nini? Usiye pamoja na nini? Na damu yake. Hebu angalia katika Kutoka ile sura ya 9 hapa. Nigusie ile andiko haraka hapa ili mpate maana napoongea haya, mpate maana fulani nzuri. Naomba tuangalie Mwanzo ile sura ya 9 hapa. Narudi kwenye hilo eneo hapo ili uweze kunielewa vizuri. Katika Mwanzo sura ya 9 na ule mstari wa 4. Mwanzo 9:4. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake msile. Umenisikia eh? Hakika damu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka. Kwa nini alisema hapa nyama na damu yake hamtakula? Kwa nini? Katika damu kuna uhai. Ukisoma kuanzia hapo mstari wa kwanza mpaka chini huko kwenye utaweza kuelewa. Maanake damu ina uhai ndani yake. Sasa shetani alijua kwa kuwa Yesu kavaa mwili wa kibinadamu, akifa akimwaga damu tayari wataweza kurudi kwenye nafasi kujifanya Mungu tena, maana Mungu amekufa. Wakajidanganya hivyo. Ndio maana Yesu alipokufa akafufuka, wakashangaa. Sasa wao walimpiga vibaya ili mradi tu afe, hawakuwa na huruma kabisa. Jua kuna kupiga mtu kwa lengo la kumwadhibu na kuna kupiga mtu kwa lengo la kuua. Anayepiga mtu kwa lengo la kuua kwanza hanaga huruma. Kwa hiyo turudi kwenye ile Marko yetu pale, tulikuwa Marko sasa sura ya 15 na ule mstari wa 16 hapo tukafika 17. Wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani. Hiyo taji ya miiba, mkiangalia ile movie ya yule tapeli yule, ni kama wamesokota ka kitu kazuri ukamvika kama ka clown hivi. Ndugu yangu sikiliza vizuri, miiba aliyopigwa Yesu yalikuwa ni nchi ndefu, yani ule mwiba unawekwa kichwani, alafu wanagonga kan kan kan, mlipo damu zinavuja. Walikuwa wakishindilia ile miiba kichwani, wanatoboa ngozi, ile miiba inazama mpaka ndani kwenye ubongo, ndipo damu inatoka kichwani inatiririka. Ila kumvika vazi ile taji ya miiba hawakuweka kistaarabu, hapana. Walikuwa wanapigilia miiba inaingia ndani kabisa, inazama, inatoa damu, miiba inaingia ndani ya ngozi yake. Sasa walipokuwa wanafanya hivyo, alikuwa anapata maumivu mabaya sana, kwa sababu alikuwa na mwili kama tulivyo sisi hivi leo. Aya inaendelea hapa hapa chini kidogo tena, ule mstari wa 18, wakaanza kumsalimu salamu mfalme wa Wayahudi, wakampiga mwanzi kwa kichwa, wakamtemea mate, wakampiga makofi. Sasa hapa nikupe siri fulani. Nadhani wengi mmekuwa mkisikia neno alipigwa kwa mijeredi, kwa mijeredi. Mijeredi nikwambie, wengi tu hamjui. Ukienda katika namna ya walivyokuwa wanaishi kule zamani, unaposikia neno mjeredi, ulikuwa unakuta wamechukua kitu fulani ambacho huku ni kama kina eneo la mshikio, alafu kule mbele wanachukua vitu kama mifupa iliyochongoka, ambapo wanapopiga hadi kama vile ndoano. Mfano uchukue labda ndoano 100 uzifunge kwenye kamba moja, ukimrushia mtu ndoano hivi, zile ndoano zinanasa kwenye nyama, ukivuta unatoa mpaka utumbo. Sasa Yesu ile mijeledi walikuwa wanampiga, walikuwa wakipiga, kwa mfano labda wamepiga hapa usoni, hawaangalii sura. Ndio maana unaambiwa aliharibiwa akawa hana umbo tena. Wakipiga usoni hivi wanavuta wanatoa nyama, maana yake mwili mzima alichanwa chanwa. Wao walikuwa wakipiga hawaangalii wanapiga wapi. Ndio maana ya mijeledi. Akipigwa moja hapa panavutwa, nyama inatoka. Kama unatamani kujua zaidi, hebu kaa tu rohoni sana, mwambie Mungu, Roho Mtakatifu, hebu naomba ujaribu kunionyesha wakati uko duniani unapata mateso ulikuwaje? Kuna mtumishi mmoja alionyeshwa, Yesu akamwambia, nataka leo nikuonyeshe wakati niko duniani Nilipata mateso kiasi gani? Nakwambia yule mtu alilia mpaka na Isa kazimia. Alichanachana vibaya, huyu ambaye ndiye tunayesema ndiye Mungu wetu sisi. Sasa alipokuwa anapigwa vibaya, ilipo kuchanachana, kuteswa sana, mpaka ilifika hatua ya mwisho unakwenda kumnywesha ile masiki. Ni vitu vibaya sana ambavyo huwezi kunywa leo. Leo wewe unapata kiu unakunywa maji, yeye hakupewa maji, alipewa vitu vichungu vibaya sana. Mateso yote hayo aliyabeba yeye. Ukiangalia sasa anateswa hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu ya mzinzi mmoja tu, mlevi tu mmoja hivi, ambaye ukiangalia hana maana yoyote, ila Mungu anaona huyu ana maana kwa kuwa alimuumba yeye. Ikabidi Mungu anyenyekee, ashuke chini. Ndio maana ukisha kufa Mungu hana huruma na wewe. Msifikiri kwamba eti ukifa Mungu ana ustaarabu, huyu namjuaga, huyu hakuna. Hata kama ulikuwa ni mchungaji umeokoa watu 100, kwanza nguvu ya kuokoa sio ya kwako, nguvu ya kuponya magonjwa sio ya kwako, nguvu ya kufufua wafu sio ya kwako. Kuna wengi unakuta wanafufua wafu, wanajisifa mimi ni mtumishi. Ile nguvu ya kufufua wafu ni ya Mungu mwenyewe. Akiamua kuitoa unabaki tupu. Kwa hiyo kazi yote ni ya Mungu. Yaani sisi Mungu ametuheshimu tu kwa sehemu ndogo, kutupatia zile nguvu zake, ila ni yeye anayefanya kazi. Kwa hiyo sisi ni kama tu watu watenda kazi tunaosimama kufanya tu kwa sehemu tu, ila ni yeye anayefanya. Kwa hiyo usije hata siku moja ukajivunia kipawa ulicho nacho. Mimi nahubiri sana, mimi natoa sana unabii, mimi naimba sana, mimi si nafanya, ninapiga vinanda. Hizo ni takataka. Ndio maana mtu anayejivunia huduma au sijui karama vitu gani, Mungu anamwangalia anasema hivi, huyu anaelewa anachokifanya huyu. Niwaulize swali, Shetani ana nguvu hana nguvu? Wengi tuliookoka tunasemaga ukiongea hivyo unampa nguvu shetani. Kwani Mungu hajasema mvae nini, si ngao ya imani muweze kuzima nguvu za nani? Shetani ana nguvu, ila nguvu zake ukiwa ndani ya Yesu hazina nguvu. Hizi nguvu unazosikia za shetani ni nguvu za kimungu alizokuwa nazo wakati huko mbinguni, wakati bado hajawa shetani, wakati ni malaika mzuri. Mungu alimwekea vitu vingi. Ndio maana shetani mpaka leo akiweka switch hivi, mtu anakwenda kuzini. Watu ambao hawajaokoka hawana Mungu, ukiwa kanisani na kuswitch unaenda kuzini. Kwa nini? Huyo huyo Yesu bado hajaumbika ndani yako. Shetani anageuza ulimwengu wote katika maovu kwa sababu ana nguvu aliyokuwa nayo tangu akiwa mbinguni. Mungu hakumuondolea hata moja, alimwacha vile vile. Kwa hiyo Mungu hajutii kutoa karama. Kwa hiyo si unaangalia una karama fulani, una kipawa fulani, ukaona wewe labda ni bora kuliko watu wengine. Hapana, vipawa tunapewa kwa sehemu ndogo ili Mungu apate kuonekana. Ndio maana ukishakufa nakwambia sikukujua kama utendee maovu. Kwa nini? Aliyeponya alikuwa ni yeye. Sasa hapa Yesu, tunarudi hapa, akateswa, akapigwa vibaya hivyo, akaonekana uchi, yuko wazi, yuko nje hivyo, watu wakazomea, wakashangilia, wakapiga, wakasema wewe sio Mungu, wakamtukana walivyoweza kutukana, yote yale akayabeba. Alikuwa ni maskini wa mwisho Yesu huyo. Yote haya ni kwa sababu aliona huyu mtu mimi nampenda, huyu mwanadamu nampenda, pamoja kwamba amefanya maasi, sasa naenda kumuokoa. Unajua katika kuokoa kuna kufa au kupona, si ndio? Wengi wanaotumaga mfano wanajeshi wanakwenda maeneo kwenda kuokoa watu, wengi wanakufaga. Unaenda kuokoa mtu unapigwa na kufa. Wewe ulienda kuokoa unaambulia kifo. Ndio maana yeye mwenyewe alimekuja kutuokoa akaambulia kifo, ila kifo chenye maana, alikufa na akafufuka, na mpaka sasa yuko hai milele. Haleluya! Maana yeye ni Mungu mwenye nguvu. Sasa katika mazingira haya haya ndipo sasa akawa anasema mtu yeyote ambaye atakubali kukaa na yeye Yesu huyo, lazima na yeye atapitia mateso. Lazima atapitia nini? Mateso. Mtu yeyote anapookoka lazima atapitia mateso, mimi nakwambia. Sasa kuna wengi wakianza kuona mateso fulani wanasema, mbona yananipata haya? Wanaacha wokovu au bado hawajaokoka.
Ukimwona mtu kitu kidogo tu kinamfanya natoka anamwacha Mungu, huyo bado hajamjua Yesu. Leo ukapata kumwamini Yesu, umjue vizuri huyo ambaye leo unakuja kanisani kwa ajili yake. Unapokataa kuja ibada kwa ajili ya huyu, analia, anakumbuka kwamba unamtundika tena msalabani. Upo kanisani tena unakwenda kufanya uchafu kule, anaumia. Ni kama unambeba tena Yesu, unampeleka huko nje, unamvua tena nguo, ni kama unamtukana Mungu. Wengi mliowahi kuzaa, kama huko hapa, nadhani hapa hamna labda aliyewahi kuzaa. Wangekuwepo wangewaambia, tungemleta mmoja hapa ambaye alishawahi kuzaa. Kama upo najua unajua jinsi ambavyo uchungu wa mtoto jinsi ulivyo. Sasa unaona mwanao yuko pale anafanywa hivyo, wewe ndiye mama uliyeweza kumzaa, unapata maumivu mabaya. Wazazi wake walikuwa pale wanaona anachofanywa pale. Sasa katika mazingira hayo Yesu akasema hivi hapo chini, baada ya kuwa anawaambia wale wanafunzi kwa habari ya kikombe, sio kikombe cha kahawa au kikombe cha maziwa, ni mateso. Angalia katika Marko ile sura ya 10 hapo na ule mstari wa 38 mpaka wa 39. Marko 10:38 mpaka 39, hapa maandiko yanasema, Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Kwa hiyo kuanzia hapo mateso huwa yanapatikana, yanapatikana tu kwa mtu anaposema sasa ninamwendea nani? Ninamwendea Yesu. Nikupe siri fulani, nataka nizungumze haya, halafu utajua vizuri kwamba umeokoka. Je, ulimwamini Yesu au uliamini kitu kingine? Kama uliamini mume wako ukaja kanisani, au uliamini mchungaji wako ukaja kanisani, au uliamini muujiza hukumwamini Yesu, hukumwamini Yesu kabisa. Ndio maana unakuta muda mwingine wachungaji wanapata kazi kubwa kuhubiri. Aliyemwamini Yesu, mchungaji hapati shida kuhubiri. Aliyemwamini Yesu anajua wajibu wake. Aliyemwamini Yesu haambiwi omba, no. Aliyemwamini Yesu haambiwi kwamba acha uzinzi. Aliyemwamini Yesu ndani yake, kwa kuwa kuna Yesu anajua mateso aliyopata bwana wake pale, akifanya anarudia tena kumtundika mtini, anasema uzinzi no, sifanyi. Kwa nini? Na ndani yake amepewa uwezo. Unajua hapa kuna kitu natamani kukiongea hapa kabla hata sijaendelea hapa chini. Hebu naomba twende katika, nataka niwaonyeshe uwezo wa aina mbili. Uwezo wa aina ngapi? Kama tuko pamoja sema uwezo wa aina mbili. Amen. Mungu akubariki sana. Uwezo wa aina ya kwanza ni uwezo wa Mungu mwenyewe. Huo uwezo mtu anapokuwa tu amemwamini Yesu, sasa baada ya kuamini ile kazi aliyofanya pale msalabani, mtu huwa anapokea uwezo. Huo ni uwezo unaokufanya uache hata uzinzi, uache hata ulevi, uache hata umbea, uache hata masengenyo, uache kila takataka. Huo ndio unaitwa uwezo wa kimungu ambao yeyote anapompokea Yesu tu pale pale anapewa huo uwezo. Angalia, ni uwezo wa kukataa maovu, ni uwezo wa kumsaidia kumpendeza Mungu. Yohana 1:12. Yohana sura ya kwanza na ule mstari sasa wa 12. Yohana 1:12, maandiko hapa yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Unajua huu uwezo wa Mungu ambao nimeutaja, hebu tuende kwenye uwezo mwingine. Huo uwezo wa pili ni wa upande wa shetani, na kwenyewe kuna uwezo. Shetani anaendelea kufuatilia vile vitu vya kimungu na yeye anafuatilia pale. Huo uwezo wa shetani upo kwenye Waefeso ile sura ya pili wenye ule mstari wa kwanza hapo kuendelea kidogo hapo. Waefeso ile sura ya pili mstari wa kwanza hapo tunashuka chini. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Nini? Eti jamani, uwezo wa nini?
Uwezo wa anga. Kumbe kuna mfalme wa uwezo wa anga, anasaidia hata wachawi kupaa kule angani, anasaidia mashetani kuruka huko juu. Huyo ni shetani, mapepo wanaokuwa na uwezo fulani, uwezo kufanya mtu awe mzinzi, uwezo kufanya mtu awe mlevi, uwezo kufanya mtu awe ni mtenda dhambi. Hawa wana uwezo na wao. Kumbuka kwa Yesu kuna uwezo na kwa shetani kuna nini? Wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Wana wa nini? Ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Watoto wa nini? Hasira ni pando moja la kishetani ambayo limebeba mfalme wa uwezo wa anga, ambaye anawapa watu uwezo wa kuwa na hasira. Nyuma ya hasira kuna mauti, kama hamjui. Wako wengi waliua wakasema, sijui tu nimepitia kitu gani jamani, nimeshangaa nimeua. Yuko jela anaoza. Kwa hiyo jamani, nisameheni. Pingu, uwezo umemshikilia. Nyuma ya hizi simu hizi kuna uwezo, nikwambie. Nyuma ya simu hizi kuna uwezo. Kuna nini? Unatoka Instagram unasikia sauti nakwambia ingia kidogo Facebook, huenda kuna ujumbe umepostiwa. Unaingia Facebook, ingia Instagram, ingia TikTok, huenda kuna kitu kimepostiwa kipi, unaingia. Yaani muda wote tunashughulishwa ni uwezo. Ndio maana Paulo akasema mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu. Maana yake aliyekuwa ndani ya Yesu, simu haina uwezo juu yake. Aliye ndani ya Yesu Kristo, mabaya hayana uwezo juu yake. Sasa angalia vizuri, nilikuwa naambia huo uwezo. Sasa mtu anayempokea Yesu anapewa uwezo kuacha hayo. Sasa yeyote anayesema anakuja kumwamini Yesu, unaweza ukapitia mateso ya aina mbalimbali. Hapo ndipo nakwambia wengi mmeambiwa hivi, mlikuwa kwenye mikutano mnaona labda kwa kina wale manabii wa shetani, unasikia haya, wale wote wenye matatizo nyosheni mikono juu, leo Mungu atawaponya. Haya, Mungu anaponya sana. Ame. Haya, wangapi wanataka kuokoka? Wananyosha mikono. Haya, sema Bwana Yesu. Wameokoka hao? Hao hawajaokoka. Kuokoka lazima kwanza usikie neno ambayo itakufanya ujutie dhambi zako. Baada ya kujutia dhambi zako ndipo uamue kukata shauri. Kukata nini? Ulikuwa unaelekea huku, sasa unasema huku siendi, naelekea huku. Hiyo ndio maana ya kukata shauri, ya kuokoka. Nilikuwa mzinzi, sasa sizini tena, nimeshamjua ambaye nilipaswa kumwamini. Uzinzi basi, uongo basi, umbea basi, usagaji basi, ufiraji basi, ulawiti basi. Huyo mtu anapoamua kumwamini huyu Yesu sasa, akaamini kwamba huyu Yesu ana uwezo wa kumsaidia kumtoa pale, huyu akaamini sasa, akatubu zile dhambi, hapo ndipo anapopokea wokovu. Akitaka tu kuzini atamkumbuka huyu Yesu, ila kabla ya hapo anasema kaokoka, baada ya kuwa anasikia wanaongea ongea huko, jamani watu wanachomwa, na mimi naokoka. Hamna, wewe hujaokoka bado, nakwambia. Ndio maana vitu vya kimungu kwako ni vigumu, bado hujaokoka. Leo uokoke upya. Haleluya! Ndio ndugu yangu, usione hivi inaonekanaje, nimekaa miaka 4 kwenye kanisa. Hamna wewe. Kwani miaka mingi ndio shida? Nimeokoka mwaka 90, lakini mpaka leo mtu nazini. Wewe ukaokoka? Wewe ndio maana lazima ujichunguze unaposema wewe ni Mkristo. Umeokoka kwa injili gani? Uliokokaje? Mimi nashangaa nasikia mtu mimi siwezi kuhubiri. Kwani wewe kilichokuokoa siku unaokoka ulisikia nini? Kile kilichokuokoa wewe kitamuokoa na mwingine. Kama ulisikia wanasema hiki na hiki, na wewe ongea hicho hicho. Kama ulivyookoka na wewe utaokoka. Nakumbuka mchungaji wangu siku moja alikuwa na mchungaji wangu mmoja ambaye siku anaokoka anasema alisikia ujumbe wanahubiri unasema kusimamisha mazishi. Kupitia ule ujumbe aliokoka, aliyoyasikia pale na yeye akawa anahubiri wengine na wengine wanafanya nini? Wanaokoka. Ila wewe nikikuuliza uliokokaje wewe, utasikia niliona shangazi anaumwa, alipoenda kanisani akapona, na mimi nikaenda naye kanisani mpaka leo. Hamna, wewe bado hujamwamini Yesu. Ndio maana wao tutakuwa na kazi kubwa kuwakemea, hata hiki hata hiki. Aliyeokoka kweli na aliyemaanisha, yaani hutumii nguvu, hutumii nguvu. Mimi nakwambia ukweli, hutumii nguvu. Kwa leo utapokea kitu halisi.
Wala usione hata aibu, usione aibu. Mitume sasa hawa, utaona mna mitume waliteswa vibaya. Ndugu zangu, kila walichopitia hawa, Yesu mwenyewe na mitume hawa, siku ile Mungu atawasimamisha, atawaonyesha. Unaona hawa walivyoteswa, kina Isaya wanakatwa kwa misumeno. Unaposikia mtu kukatwa kwa misumeno, walikuwa wanakata kweli kweli, kama ni kiungo kimoja kimoja, au mtu anamtundika juu. Na wangapi walishaendaga, labda wangapi wameishi kijijini, wanaona maeneo wanaochana mbao, unakuta wanachimba shimo fulani, alafu wanachukua kimti kama magogo hivi, wanayapandisha juu, mmoja anakuwa ndani, mwingine anakuwa kule juu. Wanachukua ule msumeno mkubwa, wanaanza kukuchana. Hasa walikuwa wanachukua watu hivyo, wanawatundika, wanapasua kuanzia hapa sehemu ya siri, wanachana mwili mzima sha. Mitume wengi walikufa hivi. Leo hii wewe akiingia mtu na bunduki hapa akasema, haya waliookoka wote, kama umeokoka kaa hapa, kama hujaokoka toka nje, watu watavunja madirisha. Kwa nini? Ndani yao hawajamjua waliyemwamini. Aliyemwamini Yesu hata kufa haogopi, mimi nakwambia, kwa sababu kifo ndio mlango unaokupeleka wapi? Mbinguni. Hasa unaogopa kwenda mbinguni? Unasikia unaogopa kufa, unaambia kifa. Ukisikia mtu anaogopa kufa, maandiko yanasema kwamba huwa ndani ya mtu mwenye dhambi mauti kwake ni uchungu. Yaani mwenye dhambi anapokuwa nakufa kuna uchungu. Uchungu wa mauti ni nini? Ni dhambi. Sasa aliye ndani ya Yesu anapona kitu cha mauti ndani yake ana amani, yaani hata hababaiki. Kwa nini? Anajua anaenda kwa Baba, anajua anaenda kwa aliyemwamini. Sasa hebu angalia katika Waebrania ile sura ya 11, na hawa nao ni mitume ambao yaliwapata mambo mabaya sana na wao. Waebrania ile sura ya 11, Waebrania sura ya 11 tutasoma ule mstari wa 33 mpaka wa 38. Waebrania 11 33 mpaka 38. Kaa ujifunze neno. Wengi siku za mwisho hawatapenda kusikia maneno, ndio maana wengi wanadanganywa. Nitabirie nabii, mengine mimi sina haja nayo. Wewe inasemaje? Inasema kwamba ambao kwa imani walishinda milki za falme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wasikubali ukombozi. Wasikubali nini? Neno kukubali ukombozi nifanue hapa. Kwa mfano, anatokea mtu anasema mimi ndiye bosi wa kazi hii. Wengine wamekwenda kuapply kazi mbalimbali, unakutana na bosi pale anakwambia umpe rushwa ya ngono, na ukiangalia hiyo nafasi imebaki moja tu, na anakwambia hii nafasi niliitunza kwa ajili yako wewe, na wewe ndiye ambaye napaswa kukupa kazi, ila sharti moja, lala na mimi. Na ukiangalia una madeni umekopa, una watoto wana njaa, ukiangalia mama yako na kutumia message, nitumie pesa mwanangu, ukiangalia kila mahali pamebana, halafu ndani yako shetani anazungumza, kwani ukifanya siku moja si utatubu? Hawa sasa utaona walikubali kuuawa, hawakubali ukombozi. Ukisema niko tayari lala na mimi, ukalala na yule mtu ukapata kazi, wewe umekubali ukombozi. Umenielewa? Sasa hawa hawakubali ukombozi, sio ukombozi wa kuokoka, yaani ni kujifanya unataka upate ahueni au nafuu kwenye uovu ili upate nafuu fulani kwenye mambo yako. Mtu aliyeokolewa akibananishwa nakwambia hawezi kuvuliwa nguo. Kwa nini? Anamjua aliyemwamini. Hawezi kutoa rushwa ya ngono, anakataa, anasema kama kazi potelea mbali, mimi niko na Yesu, hata nikifa nitakwenda mbinguni. Haleluya! Hiyo ndio faida ya mtu aliyeokolewa ambaye kamjua aliyemwamini. Ila watu wanaolegea legea kidogo tu kashagawa sehemu za siri huko, kafanywa huko vibaya huko, huwa anakuwa ni takataka huko, hata Mungu hatamtambua.
Wako wengi wamepokea rushwa, wametoa rushwa kwa sababu eti watetee maslahi yao. Mtu aliyeokolewa yuko tayari hata kufa. Mtu aliyeokolewa yuko tayari kwa chochote. Yaani sisi, ndugu yangu, nikupe siri, dunia ikone kama kichaa, dunia ikone kama mwehu fulani hivi ambaye haeleweki. Oh, wala siku hizi kuna mtu mmoja siku moja ukawa anamcheka, wewe hauna hela ya kusuka, nyie walokole hamna hela ya kusuka, ndio maana mnasema kusuka ni dhambi. Sio kwamba hatuna hela za kusuka, hela zipo, ila tumejua tukisuka tunamkosea tuliyemwamini. Haleluya! Ifike hatua mna wajibu. Hata wewe kinakutaka kimtu pale mwenye kweli, wewe bado hujamjua uliyemwamini. Mtu anakucheka, mwambie sikiliza, hela ya kusuka ninayo. Tena ukitaka nikupe hela ya kunywa maji, hii hapa, nenda ukanywe maji. Ninayo pesa kukupa unywe maji, ila mimi sisuki nywele kwa kuwa namjua niliyemwamini. Sasa hawa utaona hapa, tuendelee kidogo. Nilikuwa naeleza maana ya ukombozi. Walikubali kuuawa, eh? Lakini wengine waliumizwa vibaya, waliumizwa hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno. Isaya mwenyewe alikatwa kwa misumeno. Huyu mnamsikia Isaya alikatwa kwa misumeno mpaka anakufa Isaya. Walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka katika wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Wewe leo bila suti ya uhubiri, waumini mna uchoyo, hamtoi hela, nguo zangu zimechanika. Hao walivaa ngozi za mbuzi. Ndugu yangu, ngozi za mbuzi zinanuka. Ngozi za mbuzi zinanuka vibaya. Walivaa ngozi za mbuzi na ngozi za kondoo. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Ukiona wewe dunia upo karibu nayo, jua bado hujaokoka. Yaani kitu ambacho kikifanya unaweka vile mpagani, yani kama vile atakuona siwe ni mshamba nini, wewe unamwonea haya Mungu. Kubali. Yesu nimeonyesha pale, alivuliwa nguo akawa uchi. Wewe unamwonea aibu nani? Ndio maana walio na aibu ya kuogopa kumtangaza Mungu Yesu huyu, na Mungu atawaonea aibu siku ile. Ukinionea haya na mimi nitakuonea nini? Aliongea Yesu mwenyewe, ni maandiko yake, sio maneno yangu mimi. Amen. Hongera, ubarikiwe kwa kulijua hilo. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Angalia, wanapata mateso huku na huku, wanarandaranda. Kwa nini? Hiyo yote ni kwa sababu walikuwa wanamwamini. Sasa huyu Paulo ambaye aliyepata mateso mabaya, Paulo ambaye aliyekuwa ni mtume aliyefanya kazi kuliko wote, alipigwa vibaya, aliteswa sana Paulo kuliko watu wengine. Sasa huyo Paulo ndiye sasa akawa anasema anamjua aliyefanya nini, aliyemwamini. Huyu Paulo pamoja kwamba anateswa, baada ya kuona mateso yote hayo, tukirudi kwenye ile Timotheo tuliyoanza, ndipo utapata sura kwa nini anaongea hivyo. Timotheo wa pili tunaipita kwa haraka kidogo hapa. Timotheo wa pili ile sura ya kwanza na ule mstari wa 12. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, unaona, wala sitahayari, yani haogopi. Ehe. Kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Maana ule wokovu alionao utatunzwa mpaka siku ile, hata kipata mabaya sawa, potelea mbali. Ndiyo Paulo akasema, kwa maana sasa wakati wa kufa kwangu umefika, mimi sasa namiminwa, wakati wa kufariki kwangu umefika, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeulinda, imani nimeilinda. Wewe umelinda kitu gani? Paulo anasema yeye akamaliza mwendo vizuri, kapiga mbio, lakini wewe mpaka kwenye siasa unaona eti mtu kafa kwenye siasa, eti amepiga vita vizuri, vita kwenye siasa na mipira. Sasa shetani muda mwingine anakerekaga, yani unatamani chue kiboko kawacharaze fimbo, lakini nasema Mungu waokoe. Haleluya. Nasema tu Mungu waokoe. Sasa ikiwa hawa unaona walikuwa hivyo, hawa ndio waliompokea Yesu, ndio waliookoka. Je, wewe umempokea Yesu gani? Kuna Yesu wengi ndugu yangu, wako Yesu hawa wawili kwenye Biblia na Yesu wetu ni watatu. Kuna Yesu wangapi? Wengine wapo. Kwa hiyo kuna wengine wana Yesu ambaye sio huyu tunayemjua sisi. Sasa leo mkatae yule fake upate original. Angalia katika Wakolosai ile sura ya 4, tunaenda kumalizia malizia huku.
Wakolosai 4:11. Wakolosai sura ya 4 na ule mstari sasa wa 11. Hapa maandiko yanasema Wakolosai 4:11. Na Yesu aitwaye Yusto. Yesu aitwaye nani? Na Yesu aitwaye Yusto, hao ni watu wa tohara. Tena hao peke yao ni watendakazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kumbe kuna Yesu Yusto na kuna Yesu mwingine tena. Matendo 13:6. Matendo 13:6. Matendo 13 mstari wa 6. Nitakusomea hapa usikie vizuri. Matendo 13:6, alafu nitakupa ufunuo mmoja mzuri sana, utamshukuru Mungu. Matendo 13:6, sikiza vizuri kwa makini. Nitasoma usikie inasemaje. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi. Huyu ni nani? Nabii wa uongo Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Ba nani? Unapokuta manabii wa uongo wanasema kwa jina la Yesu, wanasemaga Yesu mchawi. Mnanielewa? Sio huyu Yesu unayemjua wewe. Ndio maana msio mnadanganya watu kusikia sema Yesu. Wengi wanaposema Yesu alafu hawana mahusiano na huyu Yesu wetu huyu ambaye leo nahubiri habari zake, hao wanataja hawa Yesu wengine, sio huyu unayemjua wewe. Kwa hiyo msio mnashangaa mnasikia watu wanaongea Yesu Yesu, hamna. Hao wana Yesu mwingine ambaye sio huyu Yesu wetu. Sasa unapokuwa unakuja kumwamini Yesu, lazima umwamini pamoja ukubali na kuteswa pamoja naye. Anayekubali kuteswa pamoja na Yesu, hata kama hana hela ya daladala, atatembea kwa mguu. Niwape ushuhuda mfupi. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa anasali kanisa fulani, tulikuwa tunaabudu zamani huko. Yule alikuwa ni babu mzee, alikuwa akianza kuongea mpaka mnatamani kulia. Ni mzee kababu kana mvi. Alikuwa anatembea eneo la umbali mrefu sana, kama utoke hapa hapa nilipo sasa hivi hapa uende mpaka wangapi mnapajua njia nne kule Goba, mnapajua Goba njia nne? Alikuwa anatoka maeneo kama yale kwa mguu, anatoka kule kwa mguu anakuja mpaka kama hapa kanisani kwa mguu. Ni mzee yeye, ni kesha, anaanza safari nadhani saa 1 au saa 2, anatembea kwa mguu mpaka muda mwingine anafika usiku, anakutana na wanyama njiani, lakini Mungu anamlinda wale wanyama hawamdhuru, tena wanyama wakali. Ni mzee, alikufa akiwa na imani ya Yesu wa kweli. Hasa yule mzee wa vile, wewe ambaye ni kijana ambaye kiatu tu katika kidogo, eti unashindwa kufika kanisani, unashindwa kufanya hiki na kile, hivi nafikiri utaongea nini? Mungu atainua wale watu, utakosa cha kuongea. Sasa Yesu sio kumwamini tu kama naamini Yesu, lazima ukubali mpaka mateso, kuteswa. Kwa hiyo katika wokovu vile vile kuna mateso. Unaokoka, familia yote wanakutenga, wanasema ulikuwa kafiri, toka hapa, kubali hata kufukuzwa. Mwingine sasa nifukuzwe, bora nikubali na mama nikae tu nyumbani. Wewe bado hujamjua Yesu. Wafilipi 1:29. Wafilipi 1:29. Wafilipi 1:29. Wafilipi 1:29. Maandiko yanasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Kumbe sio kuamini tu, hapana, tumepewa mpaka kuteswa pamoja naye. Sasa tunaenda kumalizia maandiko mawili ya mwisho. Naomba uwe makini sasa. Wewe ambaye unanisikiliza ujumbe, tangu uliposema umeokoka, ukichunguza kweli hayo maisha, parapanda ikilia sasa, utakuwa na ujasiri kusema naondoka na Yesu. Je, Yesu anakujua kweli? Huenda umeshamjua kwa haya maelezo niliyoongea hapa, ila yeye hajakujua bado, kwa sababu bado haujajiungamanisha pamoja naye. Ndio maana dhambi kwako bado unacheza nazo.
Ili Yesu aweze kuwa pamoja na wewe, baada ya kumsikia umwamini kwamba yeye ni halisi na kweli, ndipo mtu akubali kutubu. Sasa hapo huyo mtu kweli atapokea wokovu, kwa sababu amekubali sasa kuingia akiwa amejua kwa Yesu mpaka mateso yapo. Ndio maana wale wanaodanganya kwamba kwa Yesu ni tambarare, hakuna milima, ni waongo. Kwa Yesu ni raha tu. Unamhubiri mtu kwa Yesu ni raha. Alikuwa ni Muislamu, anakuja nyumbani anafukuzwa na wazazi, anaanza kusema yule mchungaji ni muongo, aliniambia kwa Yesu ni raha tu, mbona anafukuzwa? Kumbe alisahau kumwambia kwa Yesu na mateso yapo. Ukubali mateso yakikupata sawa, hadi ikikubidi kufa, uwe mwaminifu hata kufa. Yaani unapokubali kuokoka uko tayari hata kufa. Ndio maana ya mtu aliyekubali kuokoka. Sasa napoenda kumaliza, ndugu yangu, hivi angalia, Mungu amekupa wema kiasi gani? Unavuta pumzi bure, una vitu vingi Mungu amekupa vizuri, mpaka wengine mkichukua vitu sehemu nasema hiki ni cha kwangu, ulikiumba? Hujakiumba wewe. Lakini leo unamlipa Mungu ubaya, unamlipa Mungu uasi, uchafu. Je, baada ya kufa kwako utamwambia nini Mungu? Unamlipa Mungu nini? Pamoja na kwamba Yesu kavuliwa nguo, amechubuliwa, ameteswa, amepigwa vibaya sana. Sawa sawa, hebu angalia Torati sasa. Torati 32, tunaenda kumalizia sasa. Torati 32:4 mpaka 7. Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 32 mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 7. Yeye mwamba kazi yake ni kamilifu, ni Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe. Maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Ndio huyo mmesikia amekufa kapigwa vibaya. Wametenda mambo ya uharibifu, hawawi watoto wake. Angalia, hii ndiyo ila yao. Wao ni kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Je, mnamlipa Bwana hivi? Unamlipa Mungu nini wewe? Unamlipa Mungu nini? Huyu aliyevuliwa nguo akapigwa akatemewa mate kwa ajili yako wewe, hivyo huna hata huruma kweli? Yaani ukijiangalia unaona unafanya sawa kweli? Unafikiri yale mateso aliyopata Yesu yatakuacha salama kweli? Yatakuacha salama kweli? Je, mnamlipa Bwana hivi, enyi watu wapumbavu na ujinga? Je, yeye siye baba yako aliyekununua? Amekufanya na kukuweka imara? Kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi. Muulize baba yako naye atakuonyesha. Uulize waliomjua Yesu tangu mwanzo, watakuonyesha. Ili usimlipe Mungu mabaya. Na Ufunuo 22:12. Ufunuo 22:12. Ufunuo 22:12. Ufunuo 22:12. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Utalipwa kama kazi yake ilivyo. Lakini leo Yesu yuko tayari kusamehe makosa yote uliyofanya. Ukisema leo, Yesu, nimekuamini na kuja mbele zako sasa. Hapa sasa hivi naomba inamisha kichwa chako chini, usiandike wala usifanye nini. Inamisha kichwa chako chini sasa. Hebu ruhusu Roho wa Mungu akuchunguze. Ruhusu Roho Mtakatifu akukague. Uanze kukumbuka sasa, tangu uliposema unakuja kanisani kusali, tangu uliposema kwamba wewe umeokoka, tangu uliposema kwamba wewe unamjua sana Yesu, je, kweli matendo machafu hayako ndani yako? Lini utakubali kutubia dhambi zako? Halafu unatamani kuingia mwezi wa saba. Je, walio kama wewe mwezi wa saba wana haki ya kuingia? Leo usiku wa leo huenda parapanda inaweza ikalia. Wale ambao hawakumjua Yesu kisawasawa, Bwana hataweza kuondoka nao. Lakini Yesu leo ametoa nafasi moja tu kusema watakaokubali kumwamini leo atawasaidia, atawapa uwezo wa kuwa watoto wake. Watakaosema uasherati basi, uzinzi basi, uongo basi, masengenyo basi, umbea basi, uchafu wa aina yote basi. Watakaosema leo, Mungu, Nimejua makosa yangu leo, niko tayari kutubu na kuacha dhambi hizi, niko tayari kuokolewa leo. Watakaosema leo, e Yesu, nimekuhuzunisha sana, huenda nimekuwa sio mtii, nimejaa ukaidi, nimejaa kiburi, nimejaa ubishi, nimejaa hasira, nimejaa chuki, nimejaa vinyongo, nimejaa ubaya. Yesu, sijifiche mbele zake ndugu yangu. Leo umwambie Yesu, naomba uniokoe leo, uniokoe leo, uniokoe leo, uniokoe leo, uniokoe leo. Mwambie Yesu leo niokoe leo. Mwambie Yesu niokoe leo. Ndugu yangu, leo hapa usifanye ustaarabu. Wengi watajidanganya kwamba wameokolewa, kumbe hawajaokoka, wamejidanganya wenyewe. Wengine walikuja makanisani kwa kufuata mabinti, wengine walikuja makanisani kwa kufuata wanaume, wengine walikuja makanisani kwa kufuata vitu fulani fulani tu, ila hawakumfuata Yesu. Leo nia yako Bwana igeuze, nia yako Bwana igeuze, kwa sababu yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Utamwambia nini? Utasema nini leo kwa kinywa chako mwenyewe? Mwambie Yesu nisamehe leo. Mwambie Yesu nisamehe leo. Kama unaona kabisa kama hili neno ni la kwako, huyo ni Roho Mtakatifu anasema na wewe. Unaona kabisa ni kama ni wewe unayesema vile, unaona ndani, sio kwamba mimi najua maisha yako, siyajui maisha yako, ni Mungu anayesema na wewe. Mungu hutumia vinywa vya wanadamu kuyanena yale mapenzi yake. Oh, utapataje kupona usipojali wokovu wa thamani namna hii? Utapataje kuikwepa hasira ijayo? Utapataje kupona leo mwanamke? Utapataje kupona leo mwanaume? Utapataje kupona? Utapataje kupona usiku wa leo? Oh, Mungu amejua kwamba hawa wanatamani kuingia mwezi wa saba, huenda hautauingia kamwe, huenda hautauingia kamwe. Kwa nini uingie mwezi mwingine ukamchukize Mungu tena? Hapana. Leo tumwambie Mungu, e Yesu tusamehe. Mwambie Yesu sasa, mbahe leo umemjua vizuri na umemwamini sasa, mwambie e Yesu, nipe kukuamini na sitakutenda dhambi tena. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Mwambie Yesu nisamehe leo. Mwambie Yesu nisamehe leo. Na kama upo kabisa unaona kabisa kwamba hapa, hebu ngoja tu mimi niokoke tu upya, nianze upya na Yesu. Ndugu yangu, mwaibie shetani. Wewe unaona, wewe usimwangalie mwingine, mwingine wewe naye kaamua kwenda kuzimu, mwingine wewe sio mwenzako, usiangalie huyo. Wewe unayeona kwamba nataka leo nikate shauri kweli kweli, leo nitubu kabisa, nikimaanisha na nikiwa nimekataa kila uchafu kabisa, niko tayari ili niende mbinguni. Ndani yako utakuwa unasikia Mungu anakusukuma. Kama upo, usimame tu unyoshe mikono juu kama upo, ila ukiona wewe kweli umeokoka vizuri, haina shida, haina shida. Ili ukiona kweli nahitaji Yesu leo aingie kweli kweli ndani yangu, usione aibu kusimama juu ili kuongoza ile sala ya toba ya kumwambia sasa Yesu awe ndani yako kikamilifu. Ikiwa upo, naomba usimame juu. Ikiwa upo, wengine ndani mtaweza kusikia shetani anaongea hivi, wewe utaonekanaje ukisimama na viwango vyote ulivyo navyo vya maombi? Utaonekanaje leo na hivyo ulivyo? Mbona naonaga naombaga sana mimi na naonekana mimi ni fulani eh? Ikiwa ipo, naomba wote tusimame juu. Naomba tu wote tusimame juu. Naomba tunyoshe mikono yetu. Sema, ee Bwana Yesu, Baba, huenda mimi sikukujua vizuri au sijakuamini vizuri. Ee Bwana Yesu, naomba leo unisamehe, uniokoe kweli kweli. Ikiwa ziko dhambi ambazo zilisimama ndani yangu, ee Bwana Yesu, leo nazileta mbele zako. Naomba unisamehe Bwana Yesu, naomba unisamehe kabisa.
Uzifute dhambi zote kuanzia leo. E Bwana Yesu, futa majina yangu katika vitabu vya hukumu na mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Na mkataa shetani na dhambi zake zote na mipango yake yote. Bwana Yesu, nisamehe kuanzia leo. Ninaomba Bwana Yesu unipe ule uwezo wa kushinda dhambi niliyosikia, na unipe uwezo pia wa kukataa mabaya yanapokuja, niweze kuwa na uwezo wa kuyakataa. E Bwana Yesu, neema yako izidi kwangu, neema yako izidi kwangu katika jina la Yesu. Kaa kimya, nitakuombea sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, e Bwana Yesu, naomba Bwana Mungu wa rehema, rehema zako ziweze kuwa juu yetu sote. Tutakase kwa moto wako Roho Mtakatifu. Leo tumekujua Yesu kwamba tumekuamini sasa. Tupe maisha ya wokovu wa kweli. Inapokuja dhambi, tuweke neno lako mbele, tuone kwamba hii dhambi inakuja kututoa mbele zako Mungu. Tusaidie Yesu. E Bwana, tunaona uliovuliwa nguo kaibishwa. Tutakujibu nini siku ile kama tukikosea masharti yako? Tutaongea nini? Babu, kumbuka mkesha wa leo. Ulituita tuje, ila wako waliodharau. Huenda wengine wamefanya makusudi kutokuja, wamekosa kusikia haya. Wengi watadaiwa. Baba, wasamehe watu wao, maana umesema ulituma neno nalo utuponya. Unatuma neno watu hawapo, hawapati kupona. Baba, wakumbuke, warehemu. Jehova Shama, tusaidie Mungu wangu, tusije kuingia mahali pabaya. Tupe kukupenda wewe ili tusikutende dhambi. Umesema mtu akinipenda atalishika neno langu. Aliyeshika neno lako hawezi kufanya mabaya. Tusaidie Yesu, kwa nguvu zetu hatuwezi. Nisaidie hata mimi, maana umesema na sisi sote. Mimi mwenyewe sio kama mimi ni nani? Mimi mwenyewe ni mwanadamu. Unisaidie Yesu wangu, unitakase kweli kweli. Baba, tupe neema ya kushinda milango ya yule shetani. Umetupa mamlaka, hivyo shetani na kupinga hautamnasa hata mtu mahali hapa. Damu ya mwana-kondoo iwatakase na kuwafunika, na ikiwa kuna vizuizi shetani aliweka katikati yenu, akajua labda hamjakamilika vizuri, mkashindwa hata kujazwa na zile nguvu za Roho wa Mungu. Leo Bwana awatakase kweli kweli, awatakase kweli kweli. Neema yake Yesu Kristo ifunike kila mmoja, moyo wako Bwana akautakase, akauguse, akupe mguso wa kuona nguvu zake. Utakapomwita Roho Mtakatifu, utakapomtambua, atakuja juu yako. Baba, neema yako isipunguke hata moja. Bwana, watu hawa andika majina yetu sote kwenye kitabu chako cha mbinguni. Baba, asante Mungu wangu mwenye nguvu. Baba, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen. Hebu mshangilie Bwana, shangilie Mungu ambaye